Alilofanya la kufunga siku 40 mchana na usiku. Je, ilikuwa ni kwa sababu gani afanye vile? Na kwa watu tunaomfuata leo tunatakiwa kufunga kama yeye?
Sawa sawa. Kusudi la mfungo wa siku 40 jangwani ilikuwa na kusudi gani?
Yes. Mm.
Sawa sawa. Kusudi la mfungo wa Yesu kule jangwani lilikuwa na njia nyingi.
Mm-hmm.
Jambo moja ni kwamba alikuwa nyikani. Na Biblia inasema alipelekwa nyikani.
Mm-hmm. Mm.
Kwa mujibu wa muundo wa masimulizi ya Injili, jambo moja wanaloonyesha linarejelea mpaka nyuma kwa Adamu. Ndio linarejelea huko.
Mm.
Kwa sababu kumbuka, Adamu aliwekwa kwenye bustani nzuri.
Mm.
Wanyama wote walikuwa wakimtii na kila kitu katika bustani kilikuwa cha kupendeza.
Mm.
Lakini kwa kukosa utii kwake amri ya Mungu na kugeuka kutii amri ya Mungu, Mungu naye akageuza bustani iliyokuwa inapendeza kuwa nyika.
Mm.
Umeona? Sasa Kristo alipokuja kuwa mwokozi wetu, kielelezo ni kwamba alipaswa kwenda nyikani.
Mm.
Kwa sababu kuna maelezo katika Injili ya Marko ambapo inasema kwamba Yesu alizungukwa na wanyama wa mwitu. Labda hapo tungepasoma alafu tupaone kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 13.
Mm. Sawa, Marko
Marko 1:13.
inasema hivi: akawako huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na Shetani, naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu na malaika walikuwa wakimhudumia.
Ndiyo. Fikiria, wakati wa Adam yeye alikuwa amezungukwa na wanyama wala hawana shida naye.
Mm.
Umeona? Hakuna shida kwake. Lakini alipoasi mambo yakawa si mambo tena. Kwa hiyo kukawa na uadui mkubwa kati ya baadhi ya wanyama na binadamu.
Mm. Mm.
Sasa zile siku 40 alizofunga Yesu Kristo akiwa nyikani ilikuwa ni kama kurudisha bustani ya Eden iliyopotea na kuwa nyika.
Mm. Mm.
Yani ile ilikuwa ni kama lugha ya picha. Kama unavyojua, manabii wa Mungu wanaongea kwa lugha ya picha.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ilikuwa iko hivyo.
Mm.
Ndio maana kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15:45 inasema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adam akawa nafsi hai, na Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Kwa sababu huo ulikuwa ni mfano katika mwili, lakini anakuja kuturudisha katika roho.
Mm.
Kwa hiyo hilo linaonekana kuwa jambo geni kusema, lakini nadhani ni dokezo la Marko kwetu.
Mm-hmm. Mm.
Unaona anachokifanya. Kwa hiyo kipengele kimoja manake ilikuwa ni kivuli cha Eden.
Mm.
Yani hiyo nyika ya Yesu kwenda nyikani ilikuwa ni kivuli cha Eden, jambo ambalo wengi tumeliiga na wengi tunaendaga nyikani.
Mm.
Ukienda huko nyikani, wengine wanapatwa na matatizo huko na vitu fulani, wanasema tunamwiga Yesu.
Mm. Mm.
Sasa kumbuka hiyo kwake ilikuwa ni special mission ambayo nitaiongelea hapo baadaye.
Mm. Mm. Sawa.
Lakini jambo la pili ni kivuli cha Israeli jangwani, kwa sababu siku 40, nambari ya 40 ni muhimu kwa Wayahudi.
Mm-hmm.
Namba 40.
Mm.
Kwa nini 40?
Mm.
Umeona, kuna rabi mmoja anaitwa Aisha, alikuwa anajibu hili swali.
Mm-hmm.
Akasema nambari 40 ina umuhimu mkubwa kwa Wayahudi katika Torati na Talmudi ya Wayahudi, kwa sababu nambari 40 inawakilisha mpito au mabadiliko, dhana ya upya, mwanzo mpya.
Mm-hmm. Mm.
Ndio namba 40 kwa Wayahudi.
Okay.
Yani ina maana.
Mm.
Ndio maana nikasema huku kwingine tunaweza tusione kama hakuna maana, lakini kwa Wayahudi kuna maana, kwa sababu namba 40 ina uwezo wa kuinua pia hali ya kiroho.
Mm.
Hiyo namba 40.
Okay.
Kwa wakati mtu anakuwa najisi kiibada kwao, lazima azamishwe katika bafu la kiibada, inaitwa mikva.
Mm. Mm. Mm.
Na huyu rabi anasema Talmudi inatuambia kwamba mikva lazima ijazwe siha 40 za maji, ambazo siha 40 inakadiriwa kuwa ni kipimo cha kama lita 8.3 hivi.
Mm-hmm.
Na kuzamishwa kwenye mikva ni ishara ya Kiyahudi ya kufanywa upya kiroho. Kwa ndio maana unaona Yesu alipokuja alianza kwanza kuenda na zile tamaduni kabisa za Wayahudi namna zilivyokuwa.
Mm. Mm.
Ukumbuke naye alikuwa ni Myahudi. Kwa sio kwa bahati mbaya kwamba katika hadithi ya Nuhu mvua ilinyesha siku 40.
Mm-hmm. Mm.
Kwa sababu zile siku 40 za kuzamisha ulimwengu katika maji, kama vile mtu anaacha mikva safi sasa kwa mujibu wa Wayahudi, vivyo hivyo wakati maji ya gharika yalipopungua ulimwengu ulitakaswa kutokana na ufisadi ambao ulikuwa umeipotosha dunia kwenye hizo siku za Nuhu.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana hiyo siku 40 kulikuwa na maana kwao.
Mm. Mm-hmm.
Na Musa alikuwa juu ya mlima Sinai kwa muda wa siku 40.
Mm.
Na aliposhuka akashuka na mbao mbili za mawe ambazo ndizo amri 10 za Mungu Imeandikwa. Manake pale ndio tunaanza sasa, kwa sababu kama nilivyosema 40 kwa Wayahudi inachukuliwa kuwa ni namba ya mabadiliko, lakini inachukuliwa kuwa ni namba ya kuanza upya, inachukuliwa kuwa ni namba pia ya kuinua hali ya kiroho kwa watu, kwa wao Wayahudi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo nakumbuka alikuja Musa na hizo mbao, lakini Wayahudi pia walifika Mlima Sinai wakiwa taifa la watumwa wa Misri, lakini baada ya siku 40 waligeuzwa kuwa taifa la Mungu.
Mm. Mm.
Na kulingana na Talmudi huchukua siku 40 kwa kiini tete kufanyizwa katika tumbo la uzazi la mama.
Mm. Mm.
Kulingana na tamaduni za nini za Kiyahudi.
Mm.
Lakini wakati mahakama ya marabi inampata mtu na hatia ya uhalifu, adhabu wakati mwingine ni viboko vilivyowekwa katika Torati kama 40 chini ya moja.
Mm. Mm.
Anasema viboko 40 kasoro moja. Wao hawaiti, maana yake hiyo kasoro moja ni 39, lakini hawakuita viboko 39, no, wameita 40 kasoro moja.
Mhm. Mm. Mm.
Maana yake hiyo yote ni kumleta mkosaji kwenye hatua ya mabadiliko, mpito na upatanisho.
Mm. Mhm.
Nadhani hizi tamaduni wengine wanazo kama Wamasai, naambiwa ni fimbo 70.
Mm.
Maana yake zile fimbo 70 zinamleta mkosaji kwenye hatua ya mabadiliko, mpito, alafu na upatanisho.
Mm.
Kwa Wamasai wao wanaambia hata mtu akiua, lakini maadamu yule muuaji akakimbilia kwenye nyumba, si wanamuitaje yule mkubwa wao, akifika pale Leiguanani, yes, akifika kwa Leiguanani pale, manake kama ni fimbo basi yule muuaji atapigwa fimbo, alafu atapatanishwa.
Okay. Mm. Mm. Laiguanan. Mm. Mm.
Sasa kuna hiyo nini ya upatanisho na ile familia. Kwa hizi ni tamaduni ambazo Wayahudi wao walikuwa nazo.
Mm. Mhm.
Na naomba tusome kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 24.
Mhm. Sawa sawa.
Wakorinto wa pili 11:24.
Wakorinto wa pili 11:24, Biblia hapa inasema hivi: kwa Wayahudi mara tano anasema, ngoja niweke vizuri.
24. Yes. Ndio.
Kwa Wayahudi mara tano nalipata mapigo 40 kasoro moja.
Huyu ni Paulo, huyu alikuwa mkorofi. Sasa kwa mujibu wa Wayahudi ilibidi apigwe fimbo 40 kasoro moja, ambayo ndio hiyo sasa nilisema 40 chini ya moja, manake inakuwa iko hivyo.
Mm. Ndio.
Kwa hilo ni jambo la pili kulingana na hiyo swala la hizo siku 40.
Mhm.
Kwa nini zilikuwa siku 40 huko jangwani?
Mm. Mm.
Yes, lakini jambo la tatu ni hili.
Mhm.
Waandishi wa Injili wanatuambia kwamba si shetani aliyemuongoza Yesu nyikani, wala Yesu hakuamua mwenyewe kuwa nafikiri niende nyikani.
Mm.
Hapana. Badala yake aliongozwa huko na Roho Mtakatifu.
Mm.
Na Yesu alikuwa anaingia katika eneo ambalo shetani alikuwa amelikalia. Ni kupitia bustani ya Edeni ndipo ambapo shetani alivuruga dunia.
Mhm.
Na pale pale kwenye hiyo hiyo bustani ndipo Mungu alipoahidi kuwa kupitia huyu mwanamke uliyeivuruga dunia hapa kwenye hii location, ndipo na mimi ambapo nitamleta nani?
Mm. Mm. Mm.
Kupitia huyu mwanamke nitakuponda ponda wewe kichwa. Nitatoa sehemu ya roho yangu itaingia kwa huyu mwanamke, alafu atakuja huyu atakaye kuponda ponda kichwa.
Mm.
Kwa maana yake alifunga kwa muda wa siku 40, na katika ubinadamu wake alikuwa dhaifu bila kufikiria, ili kutoka katika kina cha udhaifu wake aweze kushinda nguvu za yule muovu.
Mm.
Kwa maana yake hilo liko hivyo.
Mhm.
Na unakumbuka hata wakati wanafunzi wa Yesu walipokuwa wameletewa mtu mwenye pepo, angalia muundo, yani majibu katika muundo wa swali hili sasa, the way lilivyoulizwa, mimi nalijibu lilivyoulizwa, kwa sababu tuachane na ile ya great teacher ile aliyosema mtu yani kufunga ilikuwa ni adhabu, lakini katika muundo wa swali najibu kwa muundo wa swali, unaona hata Yesu mwenyewe yule mama aliyemleta kijana wake aliyekuwa anaanguka kifafa, pepo wa kifafa wanamtupa chini, alipowashtaki wanafunzi kwa Yesu kuwa nimewaambia wanafunzi wako, lakini wanafunzi wako hawajaweza kumtoa.
Mm. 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 Yes. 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 Ndio. Mm. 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 Mm.
Unaona Yesu akamtoa yule pepo na nini, lakini wakiwa faraga wanafunzi wakamuuliza, hivi basi hebu tuambie pale, mbona sisi tumeshindwa ile ngoma kuinyanyua?
Mm. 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 Mm.
Unakumbuka Yesu alichowaambia?
Mambo mengine hamuwezi pasipo kufunga na kuomba.
Na kuomba. Asante sana.
Mm.
Alisema hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba.
Na kuomba.
Lakini mistari ya juu alianza kusema nitachukuliana nanyi hata lini watu wenye imani dhaifu.
Umeona, hapo baadaye akasema mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kwa Yesu Kristo hakustahimili tu majaribu ya shetani, bali aliweza kufanya hivyo katika hali ya udhaifu wa mwili, maana kufunga ile, akisisitiza utegemezi wake juu ya nguvu za Mungu dhidi ya nguvu zake mwenyewe.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Ndio maana unajua hatupigani kwa nguvu za mwili.
Mm. Mm.
Hapana. Ndio maana unaona great teacher alituambia hata Samsoni huyu ukimwangalia ni kijana tu hivi, yani mwembamba, sio ukafikiria yuko kama wakina Undertaker wale majitu makubwa.
Mm. Mm.
No, na maana sio nguvu za mwili, lakini anawezaje kunyanyua geti la mji akapeleka mlimani?
Mm. Mm.
Kwa sababu sio nguvu za nini I mean, sio nguvu za mwili hapana.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hiyo iko hivyo, lakini ishara ya namba 40 katika Biblia, nambari 40 kama nilivyosema, ina umaana na ufananisho ikifananishwa na vipindi vya uchunguzi, majaribio na mabadiliko.
Ndiyo.
Na baadhi ya mifano ya kipindi cha siku 40 katika Biblia ni pamoja sasa na huo mfungo wa Yesu Kristo jangwani siku 40.
Mm. Mm.
Kulikuwa kuna gharika ya siku 40 katika siku za Nuhu.
Mm. Mm.
Kulikuwa na mfungo wa Musa wa siku 40 kwenye mlima Sinai na alifunga siku 40.
Mm.
Kulikuwa na safari ya Eliya huyu nabii Eliya ya siku 40 hadi mlima Horebu.
Mm.
Umeona ni manake mabadiliko. Kwa vipindi hivi vya majaribio na mabadiliko hutumika kama vikumbusho vya hitaji letu la kuweka imani kwa Mungu na kukuza ukuaji wetu wa kiroho.
Mm.
Kwa sababu mfungo wa Yesu wa siku 40 unadhihirisha hilo.
Mhm.
Alipoanza huduma yake ya hadharani baada ya kushinda vishawishi vyote vya shetani, kutia ndani toleo la falme zote za ulimwengu, lakini ishara ya 40 inaweza kutumika kama msukumo kwa Wakristo wa kisasa kufanya nidhamu ya kiroho kama vile kufunga, sala na kujifunza Biblia hutusaidia zaidi kumkaribia Mungu na kupinga majaribu kwa kufuata nyayo za Yesu Kristo ambazo sasa yeye alikuwa amefunga kwa namna hiyo.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo katika kuendelea kufunga au hilo Biblia alilouliza ndugu yetu, kufunga kulikuwa muhimu katika maisha na utume wa Yesu kuwezesha ukaribu wake na Mungu, lakini upinzani dhidi ya majaribu na utayari wa utume wake wa kiungu wa kuokoa wanadamu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kujinyima chakula, Yesu aliweza kuzingatia ukuaji wake wa kiroho na uhusiano na Mungu kupita mahitaji ya mwili wake wa kimwili, ikiwa ni pamoja na tamaa za mwili wa Yesu.
Mhm.
Yesu alikuwa ni mwanaume, ni mwanadamu aliyekamilika, na tamaa hizi ambazo wanaume tunazipitia sio kwa yeye hakuzipitia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa ili kumleta karibu na Mungu, kwa sababu yupo katika mwili, lazima kufunga kulikuwa hivyo.
Mm.
Kwa kuchunguza vipengele mbalimbali vya kufunga kwa Yesu, tunaweza kupata mwongozo wenye thamani katika nidhamu za kiroho ambazo zinaweza kuimarisha imani na uhusiano wetu na Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ushindi huu wa Yesu juu ya vishawishi vya shetani alipokuwa akifunga huwa vinaandaa kielelezo kutokeza kwa Wakristo kutegemea nguvu za Mungu katika kuyashinda majaribu yao ya kibinafsi. Hapa sasa nimesema ninajibu kama vile swali, muundo wa swali namna ulivyo.
Mhm. Mhm.
Yes, manake inatuwezesha hiyo kushinda majaribu mbalimbali. Kwa kukazia fikra Mungu na neno lake, Yesu alionyesha kwamba sisi pia tunaweza kuyashinda majaribu kwa kuishi maisha ya uaminifu katika mapenzi haya ambayo ni mapenzi ya Mungu.
Mm. Mhm.
Kwa mara nyingi watu watazama majaribu ya Yesu ili kujibu swali sasa kuwa je, ninaweza kujifunza nini kutokana na kukabiliana na majaribu?
Mm. Mm. Mm.
Ingawa unaweza kujifunza mambo mengi kama nilivyoongea kuhusu kukabiliana na majaribu, lakini unahitaji pia kutambua kwamba Yesu alikuwa akifanya jambo la kipekee. Ilikuwa ni special mission ya kwake.
Mm.
Alikuwa akipondaponda kichwa cha nyoka kuanzia hasa jangwani na kuishia katika kifo chake, ufufuo wake na hatimaye kupaa kwenda mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Mhm. Mm. Mhm.
Yote ilikuwa ni sehemu ya kazi ya Mungu ya kurejesha, kuumba upya, kurudi nyuma hadi mwanzo ili kutengua yale ambayo Adamu alikuwa ameyafanya na kufanya yale ambayo Adamu alishindwa kufanya.
Mm.
Kwa hiyo iko hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo ilikuwa ni special assignment aliyokuwa nayo Yesu Kristo. Maana Tito Paulo ameuliza, je, nasi tunatakiwa kumuiga kufunga siku 40?
Mm.
Hapana, sio lazima wewe ufunge siku 40, kwa sababu yeye kwake ilikuwa ni special mission ya kurejesha mamlaka iliyoibiwa au ambayo ilikuwa imepotelea bustanini Eden.
Mm.
Ndio maana unaona sisi tukifunga Tunafunga kuutiisha mwili chini ya mamlaka ya Roho kama Yesu alivyofanya.
Mm. Mm.
Ndio maana nikasema kwenye baadhi ya mifano ambayo Yesu Kristo ilikuwa ni kuuadabisha mwili wake, kushusha chini tamaa zile, kwa sababu kijana hana kazi, alafu yupo yupo tu, hasomi neno la Mungu, haombi, hafanyi maombi, hafungi kwa maombi.
Mm. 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 Mhm. Mm. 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 Mm.
Mwisho wa siku utaishia kwenye mambo mabaya.
Ni kweli.
Kwa sababu mwili ukila ndio tamaa sasa zinaanza kuibuka.
Mm. Yes.
Aliwahi kuongea ndugu yetu Tito Paul, huyo huyo aliyeuliza swali, kunaenda mlimani unafunga siku 3, ukirudi unaanza na mambo yale yale tena.
Mm. Mm.
Umeona, kwa sababu hiyo sasa tutaamua kupigana kwa njia ya kibinadamu, lakini kwa mapenzi ya Mungu manake tutaweza kushinda hivyo vishawishi vyote.
Mm.
Hii ndio maana ya mfungo wa siku 40 wa Yesu kule nyikani.
Mhm. Ndiyo. Sawa sawa.
Yes.
Kwa hiyo namba 40 ina maana yake. Okay.
Yes, kwa Kiyahudi ina maana.
Kuzamishwa, kutakaswa kwa namba hizo.
Yes, kufanywa upya, kufanya upatanisho.
Kufanywa upya, upatanisho.
Yes, lakini ni level nyingine mtu anaingia ya kiroho, namba 40.
Mm. Ndo maana basi watu wanasema life begin at 40.
Yes, kabisa kabisa, kwa sababu under 40 huku ndo kuna sarakasi za kila aina.
Yes. Eh.
Yani mtu akiwa chini ya 40 utulivu hamna.
Yes.
Yani atafanya sarakasi zote.
Eh.
Ndio maana watu wasema angalieni hata umri wake.
Mm.
Kutaga hata mfano hata Tanzania, unaona hata katiba ya Tanzania inamtaka mtu anayekuja kugombea urais angalau kuanzia miaka 45 kwenda, maana chini ya hapo kuna vurugu nyingi.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Yes, life begins at 40.
Yes, at 40. Na wadada wanasema sasa hivi ukitaka mwanaume ambaye ni matured ni yule ambaye amefikisha miaka 40 ndo mtaseto kwenye mahusiano, lakini huku kwingine ni shida.
Yes. 40, yeah. Yes.
Na huyo mwenye miaka 40 na yeye ukianza kumtumia meseji, umekula, umefanya nini?
Ndio ile sasa.
Kama umeona anakutumia meseji, have a nice day with na your new relationship nyingine, ye hizo hawezi. Na kwa wanawake hivyo hivyo, at 30 anakuwa ametulia, amekomaa na uwezo wa kureason vitu, yani mnakuwa na utulivu.
Amekomaa, yes.
Mahusiano ya miaka 30 kwa mtu wa miaka 40, hilo gap la miaka 10 hapo, angalau zile hekaheka zinakuwa hazipo.
Yes. Yeah.
Kama ni mwanaume alikuwa anajitambua, anakuwa ameseto, unakuta kuna maendeleo ameyafanya, na mdada pia kuna vitu ametulia sasa, hana mihemko mingi ya maisha.
Yeah. Yeah.
Basi tunaweza kuchukua hiyo ya kufunga miaka 40. Basi ukifikisha miaka 40 kwa sasa, basi ndo wakati sasa wa kuanza maisha yako vizuri yani.
Yes. Yes.
Yani unakuwa huna haraka, huna heka heka.
Kabisa.
Yani unajua kile unachokitaka na unakifanya kwa wakati na kwa muda. Wengine wakiwa wanatoka kwenda party wanakuambia watu ambao wamefikisha umri wa miaka 40, ana prefer akae kwenye balcony yake
Yeah.
au aangalie movie au acheze na mbwa kidogo na kuangalia mifugo yake, yani hiyo ndo furaha yake, au alale.
Yeah.
Lakini chini ya hapo maisha bado hayajaanza. Kwa hiyo 40 ina maana kubwa.
Yeah.
Miaka 40 hiyo.
Yeah.
Haya, wewe una miaka mingapi? Je, bado umefikisha 40 na hutaki kujielewa?
Maana kuna wako ambao wana miaka zaidi ya hiyo, lakini vurugu
Eh? Yani vurugu kichwani hamna.
kichwani ndo hivyo tena. Alafu kuna wengine wako under 40 wana busara, maana huyo ambaye yuko under 40 yeye sasa inabidi ajifunze kwa waliotangulia.
Yes. Mhm.
Yeah, lakini vurugu vurugu, yani watu kweli waga wanataka kuseto kwenye miaka hiyo kuanzia 40.
Mm. Mm.
Kwa sababu 40 mtu amekula, ameona, ameonaona vitu na fujo fujo za ujana ujana zile amezifanya.
Mm. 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 Yes.
Yes, na hata wana wa Israeli si unaona ilibidi wasafiri miaka 40 jangwani.
Eh.
Pale ndio kulikuwa sasa Mungu, yes, mtu anataka, Mungu anataka kuanzisha taifa, na hili taifa lazima lipitie mabadiliko, yaani ule umisri wote uishe.
Ah. Ujana. Mm. Mm.
Na ndio maana wale waliokuwa hawataki kubadilika kwenye hiyo miaka 40 walifia hapo kwenye hiyo miaka 40.
Mm. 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 Yes.
Lakini wawili tu ambao wao waliamua kwenda na mabadiliko, Joshua na Caleb, waliingia.
Mm. Mm.
Alafu humu wakaingia watoto waliozaliwa jangwani, ndio wao wamekuja kuingia.
Mm. Yes.
Kwa hiyo namba 40 kwa Wayahudi ina maana sana.
Mm. Sawa sawa. Na mimi nisaidia kuelewa miaka 40 kwa kweli, ukiangalia kwa hata kwa watu wa Tanzania, yani kwa watu ambao nimekutana nao miaka 40 unakuta watu wana
Yes. Yeah. Yes.
Mm.
Hawana heka heka ya, yani hata kutembea yuko na nguvu zake, lakini unaona haendi kama hajui anapoenda.
Yeah. Mhm. Mm. Ehe.
Yani akitoka anajua anaenda wapi, na wanakuwa na ule uwezo pia wa kupangilia mambo yao, yani humkurupushi kwa yule, naongelea kwa yule ambaye anajielewa, humkurupushi.
Mhm. Mm. Mm. Yeah. Yes.
Na kwa wanaume ndo nakuta sasa wanaoa, wanaoa, wana uwezo wa nani familia.
Mhm.
Kama alikuwa ana watoto basi utakuta kama anajielewa ndo muda sasa anawekeza, yaani wanajikita kwenye kuwekeza sasa, kuwekeza zaidi, kuwekeza zaidi, sio kwenye kutafuta, kuwekeza, kuwekeza, uwekezaji unaanzia hapo.
Yeah. Mhm. Keza, yeah. Mhm. Mhm. Mm-mm. Kuwekeza, yeah. Ndiyo.
Kwa hiyo 40 ukifunga sio mbaya kama unaweza hivyo.
Mm. Mm.
Ulisikia ile skendo ya yule alienda Israeli akajifungisha kwenye ule ule mlima wa Yesu siku 40 afu akafa.
Ehe. Ni shida hiyo.
Hiyo ni shida nyingine.
Yeah.
Haya, sawa, hilo ni swali la tatu. Tuingie swali la nne.
Mm.
Swali la nne mwingine.